Lakini sasa ukiangalia timu nzima inavyocheza, Yanga bado inacheza vizuri kwenye ubora wa hali ya juu kuliko Simba, na ndio maana mechi zake wanashinda vizuri. Hakuna ile mashaka mashaka, kwa sababu kila mechi kwao wana uwezo wa kutumia mchezaji yoyote na wakaenda kupata matokeo ambayo ni mazuri, na ndio maana unaona mechi zao wanashinda kirahisi. Lakini leo Simba haitishi, unajua eh? Yaani ukicheza na Simba huanze kuhofu, yani hauna ile tabia, hauwezi kumhofia mchezaji mmoja kwenye kikosi. Sana sana utamhofia labda Elie Mpanzu ambaye ameingia dirisha dogo, lakini the rest unaweza tu kuandaa tu mpango mzuri wa kuwakaba na ukawakaba. Kwa mfano leo unacheza na Simba, utamhofia Jean Charles katika hali tu ya kawaida, yani ule sawa.
Ana goli 15, assist 7. Kwa nini usimhofie mchambuzi?
Kuwa na mabao mengi sio kitu kinachosababisha umhofie mchezaji. Yaani kuna namba za mchezaji ambazo zinatokea kutokana na matukio. Yaani bao lipatikane ni tukio litokee, na tukio linatengenezwa na moment fulani hivi. Lakini ukimuona tu yeye mwenyewe tu muweke uwanjani papa, afu muweke hapa na Azizi Ki, nani ambaye unamhofia? Kwenye ile sanaa tu ya uchezaji, nani ambaye unamhofia? Automatically Azizi utamhofia kuliko Jean Charles. Na ndio maana kuna watu watamsema Jean Charles leo kwenye mechi 4, alafu akifunga bao watu wote wanasahau, kwa sababu hakuvutii kwenye ile sanaa yake ya uchezaji, ila ana sanaa nzuri ya kulitazama lango. Ndio maana unaona kwa mfano leo Zidane na Lampard, nani kiungo bora? Zinedine Zidane Zizou na Frank Lampard, nani kiungo bora?
Sisi wenyewe tunataka tupate maoni kutoka kwako.
Ni Zidane ndio kiungo bora, sio? Ambaye anapendwa na watu wengi, lakini hajafunga mabao mengi kama Frank Lampard, kwa sababu wachezaji wanatofautiana uwezo wa kutengeneza nafasi.